Mtazamaji wa TBC1, assalamu alaikum. Karibu katika BIMASHADA. Kama ilivyo ada, tunakutana hapa na mengi tukizungumza shughuli mbalimbali ambazo zinatendwa na wanawake wa Kitanzania ambao wameamka na kuthubutu na kuhakikisha kwamba wanapigania ugali katika kusaidia pale nyumbani chochote kile kinachopatikana ili maisha yaweze kwenda. Mimi naitwa Shamimu Mlacha, nakukaribisha katika BIMASHADA, na hii leo basi tupo katika masuala ya lishe. Unapozungumzia swala zima la lishe, mama hutamwacha nyuma, anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa mezani, panakuwa sawa. Ni kwa sababu ya mama kuchakarika hapa na pale, kwa maana ya kuanzia jikoni, lakini bila kufika jikoni ama kabla kufika jikoni kuna kule vinapoanzia. Hii leo tumetembelea kikundi cha Nani Kama Mama. Hapo tutapata historia yao, mengi wanayoyafanya na kuhusiana na swala zima la lishe. Huu ni muhogo hapa unaonekana kama ulivyo, lakini baada ya hapo kuna kinachozalishwa unga wa muhogo, lakini pia kuna viazi lishe. Ni mambo mengi tu yanafanywa na Nani Kama Mama, kikundi hiki ambacho tumewatembelea hapa kwa ajili ya kuzungumza nao. Karibu sana katika BIMASHADA, na kama nilivyokueleza mimi ni Shamimu Mlacha, na moja kwa moja tutakwenda kuanza kuzungumza na wahusika watueleze kile ambacho wanakifanya, safari yao wameanza wapi mpaka hivi sasa. Karibu katika BIMASHADA. Naam, kama ilivyokueleza na sasa moja kwa moja mtazamaji, karibu tuanze mazungumzo na mwenyekiti wa kikundi hiki cha Nani Kama Mama, tueleze safari yao. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante.
Habari ya kwako? Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu, habari za kwako?
Mimi njema kabisa. Pengine kwa majina yako mtazamaji atakujua, lakini kikundi chenu na mlikotoka na mlipo sasa.
Asante. Mimi naitwa Hidaya binti Jihadhari. Mimi ni mkazi wa, nimezaliwa Vikawe, lakini katika miaka kadhaa nikapata ndoa yangu ya kwanza, nikaolewa Mbagala, nikakaa miaka 4. Nikaona maisha yanitoshelezi, nikaja hapa Sunguvuni. Hapa Sunguvuni nilifuata mama yangu, lakini Mwenyezi Mungu hakupenda mama yangu niishi naye mpaka leo. Mwenyezi Mungu amemchukua. Ni mwenyekiti wa kikundi cha Nani Kama Mama, kikundi ambacho kinajishughulisha na shughuli kubwa sana ya shughuli yetu ni viazi lishe, ambayo sisi tunachepa viazi lishe na kusindika unga wa viazi lishe. Tukishasindika unga wa viazi lishe, tuna bidhaa tofauti tofauti zinatokana na viazi lishe. Lakini kutokana na jua la mwaka huu limetufanya sana uzalishaji wa viazi lishe, wa unga wa viazi lishe uwe duni, japokuwa watu wanaupenda sana, lakini kwamba unakosekana. Lakini vile vile unakosekana kwa wakati, kuna kipindi upo kama hapa tumekosa kidogo tu, kwa sababu wenzetu wengine wako shamba wanachimba viazi. Kwa kuwa tumefikiwa na wageni, tunakukaribisheni, karibuni sana.
Shukrani. Shughuli za kikundi chenu mlianza lini? Maana wanasema sasa ulitoka Mbagala ukaamua kuja huku na sasa mkawa kwenye kikundi. Mawazo yalikuwa wapi? Mlitoka wapi? Mmekutana wapi mpaka kuanzisha kikundi cha Nani Kama Mama?
Asante. Mimi ni mama mjasiriamali ambaye shughuli zangu mimi ni barabarani kama unavyotuona hapa kote ni kwa Nani Kama Mama, ambaye mimi ndio mwenyekiti wao na miliki hili eneo. Kwa hiyo bidhaa zangu zilikuwa ni nauza samaki. Nilikuwa nauza samaki, nilikuwa na kama unavyoona hapa tulikuwa tunachezesha mchezo barabarani. Tulikuwa tunachezesha mchezo barabarani. Basi ikatokea fursa huko halmashauri wakawa wanapita wanatafuta vikundi ambavyo vinavyojimudu au mtu anayejimudu kumiliki kikundi. Wakaulizia kata ya Yombo. Wakampata mtendaji Mavaga. Basi Mavaga alikuwa ananitambua, akipita hapa ananikuta jioni nakusanya hela. Kwa hiyo nikikusanya hela ananiuliza hela hizo za nini? Namwambia hela hizi tunachezesha mchezo. Kwa hiyo tunavyochezesha mchezo mnakuaje? Naambia hapa kila baada jioni anatoka mtu mnakusanya shilingi ngapi? Tukamwambia kwa siku naweza kukusanya 300,000 au 200,000. Huoni kama hatari sana hiyo? Nikamwambia tufanyeje na sisi hatuna chochote, huu mchezo unatukwamua kusomesha watoto, kufanya biashara, kukuza mitaji. Akanambia sawa, akawa ameondoka, amekuja kunioji kama mara mbili akawa ameondoka. Basi ndio sikio nikakaa nikaona gari la halmashauri limepaki pale barabarani. Wakawa wananitafuta, hapa kuna mama anaitwa Hidaya yuko wapi muuza samaki? Mara anajitokeza na mimi pale mbele. Nilipojitokeza pale mbele, mama kuna mdada mmoja wa halmashauri anaitwa Pili. Akanambia Hidaya njoo pande kwenye hii gari. Nikamwambia haya, mnanipeleka wapi?
Wakaniambia wewe njoo tu upande. Nikapanda kwenye ile gari, basi ile gari tukaenda nayo mpaka kwenye kikundi mwenzetu Bomu, Mama Nyanza. Basi huko ndo alipoanza kunipa elimu, akaniambia Hidaya, ulipofikia unatakiwa wewe uunde kina mama wenzio wajasiriamali, muunde kikundi, kwa sababu sasa hivi kuna fursa zinatolewa halmashauri. Hiyo kukusanya hela barabarani inakuwa hatari, unaweza kukutana na nini na majambazi wakaja kukukaba.
Wakati wa mchezo mlikuwa mnapata kiasi gani? Mnacheza mchezo wa bei gani bei gani?
Shilingi 10,000 10,000 kwa mtu anapokea 500,000. Ehe. Kwa hiyo
500,000 kwa muda gani? Kwa mwezi ama?
sio kwa mwezi. Tunachezesha kwa muda wa siku 5. Mtu anachukua 500,000. Ehe, kwa sababu tulikuwa hapa barabarani tuko wengi, na kipindi hicho ilikuwa watu utafutaji mwepesi na riziki zipo. Ehe. Basi akaniambia haya, tukaenda kule, akanipa elimu, akaniambia ukitoka hapa nenda katafute mwenyekiti, katafute katibu, katafute mweka hazina na natakiwa mfungue akaunti benki. Nikamwambia sawa. Basi nikarudi hapa kama jioni jioni, nikaambia hey, jamani tumekwamuka. Wakaniambia umekwamuka vipi? Nikamwambia jamani, sisi wenzenu sasa hivi wanaume na wanawake tutabidi tujitenge. Tunajitenga vipi na kati sisi tukishakuza wanaume pale wote pale bodaboda pale njiani wote tunacheza nao.
Wakati wa mchezo mlikuwa mnacheza na wanaume.
Wakanambia mingi, wakanambia tutakuwaje? Wakawa wanasema sisi hatukubali, hatukubali. Kwa nini mwenyekiti wetu akakutoe huko uje kututenga sisi tutoke, wewe baki na wanawake watupu? Nikamwambia na nyinyi pia, nikawapa elimu. Na nyinyi pia fursa zenu, kumbe na nyinyi wavulana wa vijana zipo kule, kuna mafungu matatu ya fursa, wana kina mama, vijana na walemavu. Ehe, kwa hiyo mkijimudu tukae kikao pamoja, sio kati tunajadili sisi wanawake na nyinyi mnanisikiliza mnachotoka nacho huko na nyinyi mnaanza process zenu. Akasema haiwezekani, wakabisha wakabisha. Nikamwambia mimi kuanzia leo itabidi niwaache kwa sababu hii ninachofanya hii ni hatari. Naweza mimi nikaingiliwa na majambazi, nyinyi mko majumbani kwenu, wanaweza wakajua hizi pesa ninazokule mimi nyumbani kwangu na nyumba yangu mimi ya udongo. Wakawa wamechoka pale, hawajapenda, lakini nikamwambia mtapenda tu. Basi nikawaita kina mama nikaongea nao kama unavyotuona tulikuwa kina mama 25. Tukafungua akaunti tukapeleka majibu halmashauri, tumeshafungua akaunti. Tulipomaliza kufungua akaunti nikaenda halmashauri, wakaniambia unatakiwa upate cheti cha uthibitisho wa halmashauri. Nikaenda halmashauri wakanipa cheti mwaka 2017 tukaanza kupata cheti, kumiliki cheti cha utambulisho kina mama, tuko na kina mama 25. Basi walivyotupa cheti ikabidi tuanze kufuatilia mikopo. Ehe, wakaambia inabidi ufuate uanze kufuatilia mikopo. Nikamwambia haya, tukaanza tukafuatilia mikopo huku tunapata elimu, tunapata elimu, tunapata elimu. Ilifika mwaka 2018, 2018 tukapata mafunzo ya usindikaji. Ehe, huku tunaendelea. 2017 hiyo 18 tukapewa milioni 2 na halmashauri ya majaribio, ikawa na riba 200,000. Tukaimudu ile pesa tukailipa. Ehe. Sasa tukakaa na kikundi wangu nikamwambiaje, jamani tumeshamudu kurudisha milioni 2, itabidi tukope pesa zingine nyingi. Tukaandika pale tukope shilingi ngapi? Tukope milioni 7. Ehe, tukakubaliana tukope milioni ngapi? Milioni 7. Tukakopa milioni 7. Kukopa milioni 7 tu, ile milioni 7 kabla tujaitoa ikaanza vurugu kwenye kikundi. Wananiambia hiyo pesa hamna kuzalishia kwenye kikundi, tugawane. Ehe, tugawane. Ngambia mgawane. Sasa mkigawana mkikimbia alafu mimi naenda sitakamata peke yangu. Wakaniambia haiwezekani, hiyo pesa hamna kuendesha kikundi. Kikundi tutanunua, tununue nini kwanza kwenye kikundi? Mpaka tuendeshe kitu gani kwanza kwenye kikundi?
Kwa hiyo Bi Hidaya, wakati mnaenda kuomba milioni 7 mlikuwa hamna mradi wa kufanya.
Mradi ndio tushaanza kupewa elimu ya viazi lishe. Tayari halmashauri wenyewe alikuja wakamtoa mtu upande wa kilimo, akaja akatupa elimu ya kulima viazi lishe pamoja na kusindika. Kwa hiyo tayari nikamwambia sasa sisi tumeshakuwa wakubwa kidogo, tunaanza kunyanyukia. Kwa hiyo hii pesa twende tukalime shamba, tununue na vifaa vya kikundi, tujue kwamba hatuna ofisi, hatuna chochote, tunafanyaje? Nyewe mnasema kwamba tugawane pesa. Ndio nashukuru akaja mwenyekiti wa kitongoji, akaja na mtendaji, akaja na mwenyekiti wa kijiji. Akaambia hebu tuelezeni tofauti zenu ziko wapi? Ikabidi waanze kuelezea. Si tofauti zetu tunamwambia mwenyekiti tugawane pesa, yeye hataki. Nyinyi wengine, sisi wengine tunahitaji tuendeleze na mradi wetu tukue, sio hii milioni 7 tufikie kwenye malengo ya kumiliki pesa za halmashauri nyingi na tufikie kwenye malengo ya kutusaidia sisi. Mwenye mtendaji pale akaambia wanahitaji mazungumzo ya kusema kwamba kikundi kiendelee, kiwe na mradi wako wapi, wakawekwa pembeni, na wale walikuwa wanasema kwamba sisi wanahitaji kikundi kwa manufaa yao wakakaa pembeni. Wakaambiwa mtendaji akatusaidia, akaambia nyinyi tokeni. Akawatoa. Ikabidi wakabaki wengine, lakini nao pia walikuwa wasumbui sana.
Walivyotolewa wale, nikamwambia sasa tuko salama jamani. Tukajiambiza kwamba tuko salama, tunaweza kumiliki milioni 7 na kuizalisha mpaka irudi. Wakasema tunaweza. Mnaweza eh? Ehe, anosema yeye hawezi nani? Aniambie hapa hapa. Wakasema hapana, atasema kwamba yeye hawezi, atasema, lakini sisi wote tunaweza. Haya, nikaambia tuandike muktasari. Wakaenda kutoa pesa nani benki kutokana na matakwa yetu ya kuzalisha kwenye kikundi chetu, tukakubaliana. Sawa, tukaenda tukatoa milioni 7 mwaka 2020 na 21, tuliingiziwa hiyo milioni 7, tukaja tukaizalisha milioni 7 yetu, tukaizalisha milioni 7, tukamaliza deni la halmashauri, tukaambia tupigeni hesabu. Tukapiga hesabu, tukakuta hesabu zetu zina kama milioni 2. Tukajipigia makofi pale, tukajipongeza. Jamani, mmeona umoja ulivyokuwa mzuri? Kwa hiyo hapo tunafaa, tufai? Tunafaa mwenyekiti. Kwa hiyo tufanyeje? Akasema hapa cha kufanya hapa tunafanyaje? Kwanza mwenyekiti, ngoja tupoe. Tumetoka kwenye group, kwenye tabu kubwa ya kuzalisha na kurudisha pesa za halmashauri milioni 7. Kwa hiyo hapa ngoja kwanza kidogo mawazo, kadi tunavyokuja kiwiki hivi kwenye kikundi yatatujia mawazo. Nikaambia sawa. Tukabakisha milioni zetu kwenye akaunti zetu 2, tukawa tunajifikiria mpaka siku tukakutana tena Ijumaa, tukaambia jamani hatujapata ufumbuzi yoyote. Mweka hazina wangu akaniambia mwenyekiti, kwa pesa hii na sisi tunahitaji uzalishaji, basi tununue eneo. Basi tununue eneo ambayo itatusaidia kukua na sisi tunakuwa kwenye eneo, tukatoka kwenye kupanga tukawa kwenye eneo au kukaa kwenye miti kila siku. Nikaambia sawa. Tukakubaliana siku ya kikao cha pili, tukaandika muktasari, tukanunua eneo. Tulivyonunua eneo letu tukawa wenyewe tunalinga, tuna eneo letu, tuna eneo sawa, tufanyeje? Tukatoa maamuzi, tukaombe tena halmashauri pesa. Tukaombe shilingi ngapi? Tukaombe milioni 20. Tukaomba milioni 20, halmashauri hawajachelewa kutupa kwa sababu tulirudisha milioni 7 bila ya usumbufu. Tukaomba milioni 20, wakatugaia milioni 20. Milioni 20 tukaizungurusha, tukaizungurusha, tukaizungurusha milioni 20 tukaimaliza. Mwezi wa
Hapa hiyo 20 sasa mliopewa ndo mkawa mmefanyia nini?
hiyo milioni 20 tuliopewa hiyo tukawa tumeizalisha. Tukaizalisha hiyo milioni 20 hiyo, tukaizalisha katika usindikaji wetu na mashine yetu hiyo, tukafunga, tukawa tunafunga unga wa lishe wa viazi, unga wa muogo, tunauza kama hivi unavyotuona shughuli zetu, tunauza, tunauza.
Kwa hii mashine ilinunuliwa katika mkopo upi sasa?
Hiyo mashine imenunuliwa kwenye mkopo wa milioni 7. Milioni 20 hiyo tulivyoizalisha hiyo hapo, tumepata mashine ya kusaga na tumepata lile jengo. Kwa hiyo pale kuna marekebisho ya kwenda kurekebisha jengo pamoja na kuipandisha ile mashine. Kwa hiyo tunashukuru mpaka hivi sasa kikundi chetu kimesimama, na hivi sasa tumeomba milioni 18 kwa uzalishaji zaidi, lakini kwamba milioni 18 tuna rejesho la pili tayari hili la mwezi huu la tatu, tunaizalisha tuione naye yenyewe tunapataje, tunamalizaje jengo letu katika faida yetu, tunawekaje pale, lakini malengo yetu katika tunavokaa katika umoja wetu tunahitaji tufike mbali sana. Kwa hiyo
Bidai, lakini hapo tukiangalia mnyororo mzima ama hatua ni kwamba mlichukua awali 2, mkachukua 7, mmechukua 20 na sasa 18. Kwa maana ni imani imejengeka, mnarejesha. Vikundi vingi hawarudishi hizi fedha ambazo wanapatiwa na halmashauri ili la wengine waweze kukopa. Nyinyi mnawezaje?
asante sana. Sisi kwanza ni kina mama wajasiriamali. Hivi unavyotuona hapa sisi, nashukuru kwa mimi mwenyekiti wao, tuna banda letu lile pale, lile banda akatazwi mtu kuja kufanya biashara. Na hapa ni barabarani. Kwa hiyo kwa sisi wa kikundi cha Nani Kama Mama na wasiokuwa kikundi cha Nani Kama Mama, kwanza tunafurahia tuna sehemu yetu ya kujiingizia pesa. Kama wenyekiti wangu wanakanga miogo, kuna wanaopika uji, kuna kama wanaokanga viazi. Kwa maana zile pesa za halmashauri kwanza zinapokuja hatuna pressure nazo. Tunajua kwamba ni uzalishaji wa wote. Kwa sababu sisi wenyewe tushajiwekea vitega uchumi vyetu, tunazo biashara zetu zinazokidhi mahitaji yetu kwenye nyumbani kwetu. Kwa hiyo sisi hatuchukulii pesa za halmashauri zikizi haja katika majukumu yetu ya nyumbani. Na vikundi vingi vinafeli ukienda kuwauliza, kwa sababu niko kwenye sehemu nyingi sana napita, wananiita nikaangalie mazingira yao katika uzalishaji wao na mwenendo wao, nakuta asilimia kubwa pesa za halmashauri wao hawafanyi kama sisi. Wanakwambia asa tufanye kama wewe, tununue eneo, sisi tutaweza kweli? Naambia kwa nini msiweze? Msitegemee familia zenu.
Hizi pesa mkawa mnakwamua familia zenu. Au utamkuta mama amechukua pesa za halmashauri anaweka ngoma, au anapeleka graduation shule ya rafiki, anachukua gari kwa kutegemea pesa za halmashauri, anaenda anapeleka gari nzima kwenye graduation ya rafiki yake, wala huyo mtoto hamuhusu, wala haimuumi yule mama, wala ifanye nini. Au mama unamkuta kama mimi ngozi yangu nyeusi, tayari ameshapata hela za halmashauri, anaenda anajikilimu, anajifanya hivi, siku ya rejesho linamshinda kurudisha. Lakini sisi kama hivi tuna miogo hii, unaona tumeshazalisha hapa miogo yetu, tunang'oa miogo yetu, tunachepa hapa, tuna kilo, sio hii tu, kuna shehena huko ambao tulipoichimba na itabidi iletwe.
Mna shamba lenu ambalo mnalima wenyewe
Tunalima wenyewe, umenelewa? Kwa maana miogo italetwa mingi, tutachepa hapo, unajaa unga hapo mpaka pakukaa sengine. Na unga tunauza kwenye tofauti tofauti. Kuna wanaotaka wale kwenye package na wanaotaka kupimiwa kilo tu wanaenda kutumia kwenye jamii, majumbani kwao.
jamii nyumbani kwao.
Kwa hiyo sisi uzalishaji wetu unakuwa uko mwepesi, umeelewa? Na hatutegemei pesa za halmashauri kujimudu sisi mmoja mmoja. Pesa za halmashauri yetu sisi tunapata sisi kwa wote. Tunaweza tukasema kwamba hapa tumeshavuna milioni 3. Tufanyeje? Milioni 1 ikanunue tofali. Milioni 1 kwanza tunagawana sisi wenyewe. Kama kuna mtoto mtu mwenye kwenda kununua madaftari, kama kuna mtoto anakwenda amepasa kanunuliwe fomu, kama kuna mtu ana tatizo, na pia ukiumwa kuna fungu tunalitoa vile vile la kuuguzwa. Pia ukifa kuna fungu vile vile tunalitoa, hilo hatukudai. Kwa hiyo uzalishaji wetu ndio uko hivyo. Hatutegemei hapa pesa za halmashauri zimekuja, kila mtu akasimama anazitaka agawane, akafanya anaotaka, akacheze ngoma. Sisi kwenye kikundi hichi kwanza hatuna.
Wakati huu mkiwa 21 sasa hivi mmesalia ngapi?
Sisi katika 21 tumewaacha wenzetu, katika hao 25 kuna mwenzetu mmoja tu ndo tunalia sana amefariki mwaka juzi. Lakini hao wote tumewaacha, tumebaki sasa hivi 12. Hao sasa ndo tumeshikana na tupo tunafanya yetu kama ndugu.
Sasa tueleze namna ambavyo huu shughuli nzima mnaoifanyia hapa mpaka kupatikana huu unga lishe na faida zake.
Huu ni muogo. Huu muogo tunalima sisi. Tukishalima basi hatua zinazofuata kwanza ni kuchimbwa. Ukishachimbwa huu muogo unatutwa kama hivi, tunauweka juani tu kidogo kwa kunyeuka maji. Tukishaweka juani kidogo kwa kunyauka maji, basi tayari tunaumenya. Tukishaumenya muogo kama huu, hatuutoi mzizi. Huu mzizi wenyewe ni lishe. Hatuutoi mzizi. Huu muogo tukishaumenya tunaukosha. Tutaukosha mara mbili hapa. Tutaukosha hapa, tutaukosha na pale. Tukishamaliza hapo tunauingiza kwenye mashine ile, unachepa. Ile mashine inachepa, ikishachepa ile mashine tunaupeleka juani. Tukishaupeleka juani huu muogo huu unakauka. Kwa kuwa mashine yetu sisi bado hatujaifunga pale ya kusaga, kwa maana tunapeleka kwenye kusaga, kwenye mashine ya wenzetu.
Aha, mashine ya kusaga ndio mnafikiria kwenda kuweka kwenye kile kiwanda kule.
Kwa hiyo itakuwa pale tunasaga bidhaa za jamii na sisi zetu wenyewe. Kwa hiyo tukishausaga au muogo, kuna wale ambao pengine tunapata oda, kuna wale ambao wanahitaji unga wa muogo. Kama hivi muogo ukishakauka, anakwambia mimi nitilie katika kilo 10 za muogo, nitilie kilo 5 mahindi. Niambie gharama yako. Namwambia gharama yangu, anakuja ananilipa. Kuna mwingine anahitaji unga wa muogo kama wa muogo bila kuchanganywa na chochote, tunampatia.
Bila kuchanganywa na chochote.
Kuna mwingine anahitaji yeye unga wa uji, kwa maana anakuambia mimi nipimie tu, mimi sio mpaka nipate kifungashio. Nampimia, tunampimia, anaenda kutumia unga. Huu unga ni mzuri wa lishe, kwamba huu unga kwenye ugali unakupa lishe wewe, kwanza una nguvu. Unakupa nguvu. Na huu muogo kama unavyojua muogo kwamba una wanga. Kwa hiyo wanga ni tuseme kiafya, yani uko vizuri kwenye mwili wa binadamu. Pia kwa mtoto kuanzia miezi 6 haumpi shida katika sehemu za kupata choo. Pia unamrutubisha, una mafuta unga. Kwa maana hiyo unakufanya wewe uwe mzuri na uwe na lishe bora. Kwa maana hiyo unga muogo ni unga mzuri na pia unakupa wewe nguvu na ni chakula kizuri. Ni ugali mzuri.
Mnauzia wapi na wapi sana sana? Ni wakazi wa hapa hapa tu ama kuna kwingine?
Huu unga sisi zamani tulikuwa tunatembeza. Tulipokuwa tunaanza kikundi, tulikuwa tunatembeza, tunapeleka Bagamoyo, wanatujua halmashauri, tunapeleka mpaka hospitali kule Bagamoyo. Tukawa tumeenda kuomba pale shule ya sekondari Matimbwa, Ehe, kwa hiyo tunaomba na sisi tuje kuuza unga wetu hapa wa muhogo, wakatukubalia. Wanatufahamu sehemu tofauti tofauti kupitia hilo bango, kupitia tunavyozidi tunavyofanya biashara, watu tayari wameshatuzoea na tunashukuru mpaka mlivyokuja nyinyi, na hisi kwamba tutafanya biashara zaidi.
Rais Samia alizungumzia masuala ya lishe hivi karibuni, na nyie ndio mko jikoni huku mnaandaa lishe. Ni kwa namna gani mtaongeza lishe hii ili iweze kutosheleza, ili kutengeneza, kwa sababu lishe hii kama ulivyoeleza pia ni kwa watoto, na akigusia makundi yote, watoto, vijana, kina mama na wengine wote, vijana pia. Ni kwa namna gani hili limewagusa na nyie kuongeza ari ya kuzalisha hivi viazi lishe pamoja na unga ambao utakwenda kusaidia jamii ya Kitanzania?
Sisi kuongeza kwetu lishe kwanza ni elimu katika makundi tofauti tofauti, kwa sababu tunajitoa. Sisi tumeshaenda shule ya msingi, mashule ya msingi tunaingia kuzungumzia lishe. Tumeshaingia sekondari, kwenye sekondari yetu ya Matimbwa. Tumeshaingia kwenye jamii kuzungumzia swala lishe na sio kununua tu, mpaka kulima. Kwa sababu muogo kama muogo unaota kokote vyovyote utakavyopanda ukiwa umepata maji. Umeelewa? Kwa maana hiyo lishe usingojee mpaka uambiwe. Kikubwa sana tunachowaambia jamii nao tunachowaelimisha, usisubirie mpaka upate elimu. Wewe mwenyewe unaweza kujitengenezea lishe yako, au usisubiri mpaka ununue. Wewe mwenyewe unaweza kujitengenezea lishe lako. Kama muogo unakupa shida, kulima unashinda, kutengeneza unashindwa, hata sembe basi uwezi. Nunua unga wako wa sembe, njoo nani kama mama, utanunua unga wako wa muogo kilo yako moja. Basi usipige sembe tu ambayo haina lishe, changanya na unga wako wa muogo ambao wenye lishe, utakuwa umekosa lishe.
Unapata.
Ehe. Tayari jamii kubwa sasa hivi imekuwa wavivu kupika. Mboga zao ni samaki wa kukaanga. Basi hata tembele nyumbani kwako linakushinda. Kanga tembele tafunia na samaki wako. Kanga mchicha tafunia na samaki wako. Hivi utakuwa umekosa lishe?
Kabisa. Umeipata hapo kabisa.
Jamii kubwa tuna miti ya matunda majumbani kwetu. Tuna michungwa, tuna minazi, tuna miembe. Asilimia kubwa huku kwetu sasa hivi kuna sijui elimu, sijui kitu gani, mtu anakodisha mwembe bado una maua. Hivi unategemea mwanao baadaye atakuwa amepata lishe wapi? Kama una mitatu kodisha miwili, mmoja bakisha.
Ubaki na mmoja wako nyumbani kweli.
Ehe. Kwa hiyo umeshakula ugali wako na tembele, hivi ukishakula na embe yako hujapata lishe?
Umepata.
Eh?
Bi Hidaya, tu wito wako kwa ufupi tu, wanawake ambao wanatufuatilia kwa sasa, na ndio mwenyekiti wa kikundi cha Nani Kama Mama, wanawake ambao mmekutana na mnafanya shughuli zenu, pengine wito wako kwa jamii na Watanzania kwa ujumla, wanawake ambao wanatufuatilia kwa sasa, unawaambia nini, hasa wale waliokaa nyumbani ambao bado hawajaona fursa kama hizi?
Yaani mimi kusema kweli katika fursa kama hizi nikimwona mwana mama yani amekaa nyumbani, yani ajishughulishi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema vipi? Niabudu, na ukishamaliza kuniabudu katafute. Haiwezekani umekaa chini hapo naambia Mwenyezi Mungu nipe, Mwenyezi Mungu mwenyewe anakughadhibikia. Kwa hiyo mimi mwito wangu kwa jamii yani au kina mama, lishe inawezekana. Umeelewa? Na hatutozaa kizazi bora bila lishe. Haiwezekani mama upati lishe yoyote ukazaa mtoto mzuri au mtoto mwenye akili.
Mwenye afya njema.
Umeelewa? Lazima atakuwa na upungufu tu. Kwa hiyo mimi kuelezea jamii yangu, yani wajikiti sana kwenye lishe. Walime, wale na watumie. Umeelewa? Lishe. Wataona maisha yao yatakuwa mazuri, mtoto atakuwa vizuri, kama mimba yako itakuwa vizuri na atakuwa na afya njema.
Na atakuwa na afya njema.
Sasa kama utakuwa umekaa tu, pengine umekula saizi mpaka jioni, hujakula tunda, hujakula mboga ya majani, hujakula chakula lishe, hivi unategemea nini? Unaenda kula chipsi. Mama anaanza mimba yake kuitafuta na chipsi mpaka anazaa na chipsi. Hivi mtoto atakuwa na akili huyo? Hatakuwa na akili.
Hidaya, asante sana kwa maneno yako. Mtazamaji, mimba inatafutwa na chipsi, inakuzwa na chipsi na mpaka mwisho ni chipsi. Lakini yabebe tu yale Bi Hidaya kwamba lishe ni muhimu. Kile unachokifanya lishe kina mama hapo nyumbani, mfanikishe yale ambayo yatakuza watoto wakiwa na afya bora. Mimi ni Shamimu Mlacha. BIMASHADA hii leo tulikuwa katika kikundi cha Nani Kama Mama. Naamini hata wale ambao mmekuwa mkienda kuchukua mikopo sehemu mbalimbali, basi iwe na tija na mfanye kile ambacho mmekusudia katika ule mkopo mnaenda kuomba. So mnaomba mkopo huku mnaenda kufanya shughuli nyingine, mnataka mgawane. Sasa mkigawana nani atarejesha? Hayo ni ya Bi Hidaya, anatueleza na ametueleza mengi, lakini utaona pia uchakataji mzima wa hiki ambacho kinafanyika hapa na mpaka kupatikana kwa unga wa lishe. Mimi ni Shamimu Mlacha, endelea kutazama TBC1. Tutakuwa na nani katika BIMASHADA wakati mwingine? Salia na TBC1.